Nizidi kutoa wito kwa wadau mbalimbali kuwekeza na kusaidia katika michezo, kwani uendeshaji wa shughuli za michezo una gharama kubwa. Na hapa namuona Ghalib akijua kuna mashindano mbele, flesh ya nyama inapungua kidogo, anapiga mahesabu zitanitoka ngapi, lakini zikutoke tu babangu. Ndilo eneo ulilochagua na ndilo eneo Mungu alikupangia, kwa hiyo zitoe. Na kwa bahati nzuri mimi wala sikubinyi, sikubinyi kabisa. Nimekupa nafasi, fanya biashara, lakini wewe na wenzio hambinywi kabisa. Kwa hiyo zile ambazo sisi hatubinyi pelekeni kwenye michezo. Kwa hiyo niombe sana sekta binafsi ambayo imekuwa tukiitegemea sana katika kusaidia serikali kubeba mzigo huu mzito iendelee kufanya hivi. Aidha, nitumie fursa hii kutoa wito kwa mamlaka za serikali za mitaa kuweka mkazo katika usimamizi wa shughuli za michezo katika ngazi zao. Hii ni pamoja na kuhakikisha kuwa kila halmashauri inakuwa na eneo changamani la michezo ili kutumika kwa mazoezi. Tuhamasishe ushiriki wa vijana kwa wingi kwa kutumia uwepo wa miundombinu ya michezo, kwani huko baadaye kwa vijana michezo ni ajira yao. Ndugu wana michezo na ndugu wananchi, kama mnavyojua, timu zetu kubwa hazikuanza tu na zikawa timu za daraja walizopo. Walianza kule chini polepole mpaka leo walipofika. Tumeambiwa historia hapa leo kwamba Yanga yenyewe imekuwa registered mwaka 1900 na ngapi? 35. Kwa hiyo mpaka leo wamekwenda hatua kadhaa mpaka walipofika. Simba hivyo hivyo, Azam hivyo hivyo, Coastal hivyo hivyo, mpaka ukipata jina umepitia hatua nyingi. Walilelewa na wakakuzwa. Sasa nikiwa mama mlezi wa vijana nchini katika fani au fani zao mbalimbali, nina dhima ya kulea na kukuza vipaji. Huwa ninafuatilia sana mashindano yanayofanyika katika ngazi za chini, sababu kule ndiko kwenye vipaji. Nimekuwa nikifuatilia sana mashindano ya Ndondo Cup, lakini pia Yamle Yamle kwa kule Zanzibar. Mara moja nikiwa Zanzibar, nilipita uwanja wa Amani nikaona umefurika, nikauliza kuna nini? Kuna mashindano Yamle Yamle inacheza huko ndani. Nikajua ni mashindano ambayo yanavuta watu wengi mno. Lakini hata ukifuatilia Ndondo Cup na kwenyewe watu ni wengi sana. Ni mashindano ambayo yanakuza vipaji kuja kulisha timu zetu kubwa za kitaifa. Sasa nikitambua kwamba kule ndiko kunakozalisha vipaji katika mchezo huu wa mpira wa miguu, nataka niwaambie waendeshaji wa mashindano haya kwamba nipo pamoja nanyi na nitaangalia namna ya kuwashika mkono ili muendelee kusonga mbele. Muendelee kusonga mbele kulea na kukuza vipaji vilivyopo nchini, kwa hapa bara na kwa kule Zanzibar. Sasa hilo tutazungumza baadaye na tutaongea na viongozi wa michezo mbalimbali jinsi ya kuwashika mkono katika daraja hizo. Lakini pia ni waombe wadau mbalimbali wajitokeze kuchangia jitihada hizo za kukuza vipaji vya watoto na vijana kwenye michezo mbalimbali, kwani Waswahili husema samaki mkunje angali mbichi, na kule ndiko tunakopata samaki wabichi. Waliopata sifa leo vijana wetu hawa walianza huko huko, walianza na mpira wa kuweka mchanga na kusokota na magomba, leo wanacheza kimataifa. Walikuzwa na walilelewa. Ndugu zangu na viongozi wa michezo, leo ni siku maalum na tumekuja kusherehekea mafanikio ya timu ya wananchi.
Yanga. Lakini kwa viongozi, wachezaji na wakufunzi wenu, ni imani yangu kuwa kupitia michuano hii mmeona na kutambua udhaifu na makosa yetu. Vile vile mmetambua uwezo na nguvu yetu. Hivyo basi, kwenye michuano ijayo mtatuletea kombe nyumbani ili mtimize ndoto za ndugu Ali Kamwe za kulining'iniza kombe kwenye helikopta na kulipitisha pale Kariakoo katika mtaa wetu maarufu. Nachotaka kusema ni kwamba twendeni tuzidi kuwalea vijana wetu. Tumetambua makosa yetu, kasoro zetu, walimu wataona jinsi ya kurekebisha ili tukienda tena tunakwenda tukiwa tumejidhatiti kweli kweli. Nimesikiliza risala ya rais wa timu ya Yanga na nimesikiliza ombi lake la kupatiwa eneo zaidi la ardhi ili kuweza kujenga kiwanja kizuri. Ombi nalichukua na tutalifanyia kazi. Haya. Haya. Asanteni. Sasa mmekuwa mna haraka sana, kwa sababu ardhi iliyoombwa hatujajua ya nani, hatujajua ina commitment zipi za kiserikali. Sasa nyie mnashangilia tu. Nilichosema ni kwamba tutafanyia kazi hili ombi. Sasa kabla kufunga, viongozi wa Yanga, nina ombi kwenu. Mmeomba kwangu nami naomba kwenu. Sifurahii kusikia mnakuwa na mizozo na wachezaji, na sitaki kusema mengi, nataka niwaambie tu issue ya Fei Toto, hebu kaimalizeni. Kaimalizeni ili tuangalie mbele sasa. Haipendezi klabu kubwa kama hii nzuri iliyofanya kazi nzuri mnakuwa na kaugomvi na katoto. Hebu kamalizeni muende vizuri. Nitasubiri kupata mrejesho wa hili. Siku yoyote mkiwa tayari, karibuni nyumbani mje kunipa mrejesho. Sasa baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba karibuni tujipongeze kwa chakula na vinywaji vilivyoandaliwa.